Karibu ndugu msikilizaji katika kipindi chetu cha Jamvi la Vijana ambacho kimeandaliwa na ICCAO FM kupitia ICCAO Tanzania. Na leo tutakuwa na mgeni kutoka serikali ya mtaa wa Mwenge, ndugu Twaha. Tutakukaribisha kwa ajili ya kujitambulisha vizuri, lakini pia katika discussion hii tutakuwa na washiriki wengine kutoka shirika la ICCAO ambako tutakuwa tukijadili mada inayosema kwamba kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, je, ni muhimu kwa kiasi gani kwa vijana kuwania nafasi za uongozi? Hivyo karibu sikiliza discussion hii, na kwa lolote unaruhusiwa kuchangia na kutuma maoni yako. Kwa kwanza nimkaribishe Bwana Twaha aweze kujitambulisha, yeye ni nani, anatokea wapi na anamiliki uongozi gani? Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Twaha Stamili, mjumbe wa serikali ya mtaa Mwenge, lakini pia ni katibu wa kikundi cha Juhudi Mwenge Group, lakini pia ni katibu wa hamasa jumuiya ya vijana tawi la Mwenge. Nafurahi sana kunialika kwenye discussion hii nzuri kabisa.
Asante, karibu sana.
Asante.
Pia tuna wageni wengine na wenyeji kutoka shirika la ICCAO, nakaribisha waweze kujitambulisha. Karibu.
Kwa majina naitwa Zahra Saleh, mkurugenzi mtendaji ICCAO Tanzania.
Kwa majina naitwa Osman Juma Bakari, mimi ni mtengeneza maudhui kutoka ICCAO Tanzania.
Asante, na utakuwa nami Maria Mlindoko, project coordinator kutoka ICCAO Tanzania. Kwa kwanza, je, Bwana Twaha, unadhani kuna umuhimu wa vijana kushiriki katika nafasi za uongozi hasa katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024?
Yes, umuhimu upo tena mkubwa sana, na laiti ingekuwa inawezekana, ambao serikali ya mtaa kuna viongozi sita. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye anakuwa na wajumbe wake watano ambao wanakuwa wanamsaidia. Laiti kama ingewezekana, yaani katika umo hata mzee angekuwa hata mmoja au wawili, kutokana na kasi ambayo tunaenda nayo sasa hivi, hata ya Mheshimiwa Rais Mama Samia, kasi inayotaka sasa ni kubwa. Sasa tunapokuwa mule tuna wazee wengi kwenye utendaji inakuwa ni changamoto, lakini pia hawa vijana ambao tuongea kwa wakati mwingine wanaambia baba, huyu mdogo, huyu mdogo anakuwa lini, anajifunza wapi uongozi? Tuna viongozi wakubwa ambao wana umri mdogo, lakini viongozi wameshika nafasi mbalimbali. Je, wao walifika tu kufika pale au walianza huko chini wakaja kwa hapo? Kwa umuhimu wa vijana kuwania nafasi hizo za serikali ya mtaa, umuhimu ni mkubwa mno, kwa sababu pia tunapata fursa ya kuongea kwetu kwenye ngazi yetu ya mtaa, ambayo imekuwa ni changamoto sana hiyo. Kama kwa wazee watupe na watu ongea na kwao tu, wewe hasa wenyewe ambao mna sera na hizi sera za vijana, hata nyinyi mnakuwa mnapata tabu, kwa sababu sawa, nyinyi mnatengeneza sera mnazipeleka ambapo mnapeleka, lakini changamoto hapo kwenye mtaa pia, ambao wao yeye anapeleka moja kwa moja kwa diwani, wanapeleka moja kwa wilayani, wilayani taifa, taifa inaenda huko kwa mama. Kwa sasa kama huko vijana hawapo, usitegemee ya kwetu sisi vijana yakazungumzwa na watu. Kwa mfano mimi napata changamoto kubwa katika uongozi wa serikali ya mtaa, mimi ndio kijana peke yangu, na kwa sababu kitu nakuwa sio mimi na miaka 32 mpaka sasa, lakini watu ambao niko nao pale hakuna mtu mwenye miaka chini ya 40. Mwingine bibi kabisa, bibi yangu, mwingine ndugu zangu, watu wa miaka 60, mtu wa miaka 70, mtu wa miaka 50, ndio mimi nafanya nao kazi hawa. Sasa hebu angalia kwa namna gani hapo mimi kama sera zangu mimi kuwatambulisha vijana wangu kuwatetea, hebu angalia ugumu gani ambao nakutana nao. Sina mtetezi. Kwa hiyo mtu anatumia nguvu nyingi ili ueleweke kwamba bwana vijana sio walevi, vijana hawajapata nafasi, vijana sio kwamba wakaa vijiweni pale wanapenda hawajapata nafasi, yani mpaka kuelewe ushachoka. Na inawezekana nafasi usipate kabisa. Na tunapokuja kwa mfano mwenyekiti wa serikali ya mtaa ana nafasi kubwa sana kwenye mtaa. Yeye ndiye ambaye anakuwa na vikao vya mara kwa mara na mheshimiwa diwani. Wao ndo wanakuwa wanaitwa mara kwa mara na wao wanaitwa wa mikoa mikoa, wanaitwa mara kwa mara na kwa wilaya kusikiliza kero za mtaani kwao. Sasa huyo ulikuwepo hapo sio kijana, hivyo atakwenda kuzungumzia, atakumbuka nyinyi kuongelea kwa mkuu wa wilaya changamoto ya vijana sio rahisi. Kwa hiyo sasa hapo kuna uhitaji mkubwa sana vijana kwenye nafasi za serikali ya mtaa. Changamoto kubwa sasa hapo, vijana wanaogopa kulogwa, wana imani hiyo kwamba ukitaka uchocheo lazima uloge. Kwa wanawake labda utoe labda rushwa ya ngono ndio mtu labda Anajua hizi kazi ni za wazee, kwamba wale waliostaafu ndio sasa hii kazi mtu inamfaa wenyekiti labda ujumbe ndio hiyo, ndio anadhani yeye. Japokuwa sasa unakuja atakapokuwa na shida, viongozi hao ambao watu wazima, yeye kwake hatakuwa free kuongea nao. Tuongea hata unyanyasaji wa kijinsia huko mtaani, anatakiwa karipoti pale serikali ya mtaa. Je, kijana atawaje kuwa comfortable kuongea na ule mtu mzima pale, ule mzee pale? Yaani comfortable unatokea wapi? Sasa kama tukiwepo pale na vijana wenzetu watatu, wanne, hata watano, sita ndo mzee, ina maana vijana wote watakuwa comfortable kuwahi pale kutoa shida zao, kwa sababu tunazungumza. Unajua vijana tuna kauli zetu, eh. Kuna kauli tukiongea mimi sikutukana, yaani ni katika hadithi tunavyohadisia, lakini mtu mzima ukikosea unaharibu kabisa.
Tena labda kwa kuongezea hapo kwa toa pale tu na kauli zetu, tuna mambo yetu ambayo umri sasa ndio unatufanya tufanye. Kwa mfano ulivyoongea mambo ya ukatili na kupitia ukatili, kuna mazingira ambayo binti akija kafanyiwa hilo swala, labda alikuwa ametokea klabu, tuseme kijana katoka klabu na amemkuta alomkuta, lakini ndio umri wetu sasa sisi tunaenda hizo maeneo, hata wazee wakiamua wasiliona hilo kwenye jicho letu.
Sahihi kabisa. Yes. Mm. Mm. Yes. Yes. Eh.
Sasa yule na mna hakika kwa hivyo nimeimagine akiingia pale kapata hayo matatizo, lakini huyu mtu katokea klabu,
Yes. Sawa. Nguo utakuta fupi.
nguo fupi nini, badala ya kupokelewa kwa shida zake ni kwamba ni
Hivyo kidogo
Anataka kumjaji.
risala zitaanza.
tunaweza kujadili yale nguo vipi.
Kwa hiyo inawezekana tunazipoteza kesi nyingi za ukatili kwa sababu pia ya mazingira hayo.
Yeah. Sahihi kabisa.
Na wewe bado ni kijana, una nafasi nyingine ya kuingia kugombea uongozi, lakini ulipokuwa unaanza kuingia kwenye hicho cheo cha ujumbe wa mtaa, wewe uliwezaje hadi ukaweza kumudu kuingia kwenye hiyo kazi, mbali na hizi changamoto ambazo zipo kwenye jamii?
Ndio. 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 Kweli mimi kwanza kitu ambacho natamani mjue, mimi nimelelewa na jamii. Mimi nimelelewa na jamii. Na ukitaka uwe na jamii sawa, uwe ukubali kukosolewa, ukubali kuambiwa ukweli, ukubali kutumwa, na hata mwingine yani unakubali tu ujishushe ili shida yako iweze kutatuliwa. Kile kilinisaidia sana watu kuona kwamba mimi nafaa kuwa pia nafasi fulani. Nakumbuka wakati zinatolewa fomu za wenyekiti wa serikali ya mtaa ujumbe 2019, nilikuwa na mwenzangu mmoja, kwa bahati nzuri sasa ameenda kutafuta maisha ya Canada. Tumekaa tukazungumza na mwadisia sasa kwamba je, kuna nafasi zimetoka serikali ya mtaa za uchaguzi. Akabidi tunaomba, akaambia wewe unajulikana, chukua fomu. Mimi nakwambia wewe jaribu tu, fomu si bure, chukua tu fomu jaribu. Kweli mimi nikajaza tu fomu, nikaandika pale ujumbe, nikaenda. Katika watu tuliomba watu wasiopungua 15, na watu ambao mimi nimegombea nao ambao wao wapo kwenye nafasi kwa muda mrefu, mtu ana miaka 15, miaka 20, yani ana ujumbe wa serikali ya mtaa yupo.
Tayari ameshapitia huko.
Majina yalivyoenda yamerudishwa, jina langu ni miongoni majina ambayo yarudi majina matano, jina langu mimi lipo. Kumbe pia jina lako likirudi kutoka kule wilayani, imejadiliwa, ukija huku yale majina matano yatakiwa apigwe kura. Sasa unatakiwa wewe uambie watu wale kwamba jamani, mimi fulani jina langu limerudi. Mimi sasa sijui natakiwa nipite majumbani, sijui, ndo naambiwa bwana, wewe jina limerudi, sasa pita majumbani waambie kwamba jina lako limerudi, natakiwa kupigie kura, wakujua wasiokujua. Ndio usiku napita majumbani kwa nikaongea kwamba hivyo mpaka tunaenda katika uchaguzi, na nashukuru kiukweli uchaguzi ulisimamiwa na vijana. Kwa hiyo nilivyoona wale nikawa na matumaini fulani, japokuwa mimi sijawahi kuwa mjumbe wa shina, sijawahi kuwa na cheo chochote zaidi ya ueliboi tu shuleni huko. Kwa hiyo nilivyoona wale vijana nikaona hapa sasa angalau ninavyoambiwa kuna michezo michafu kwenye siasa, kuna vijana wenzangu
Unaweza ukaamua.
kuna michezo michafu watanichezea mimi ili nishinde. Of course ili nishinde yani.
Watakuchezea ili ushinde.
Kweli nikaongoza kura. Lakini katika wale ambao niliongoza kura katika watu watano, majina yalikuwa yanatakiwa majina ya matatu, kuna mmoja akawa anakataa, haiwezekani huyu, yani akashinda, anakula akashinda, lakini kwa nini tu anipite kura mbili?
Amini.
Akaomba zihesabiwe kura tena.
Tena
Huwezi amini, alitoka zikaonekana kwamba zilikosewa, kura zake zilikuwa ziko chini tena.
ulikosea, wakajitoa mwenyewe.
Akajitoa mwenyewe. Kwa hiyo akakaa, kuna mtu ambaye alitolewa, yeye sasa akaonekana kura zake ndo zilitosha kuliko yeye.
Haya.
Kwa sababu kutoniamini tu mimi kwamba huyu hajapo na nafasi yoyote.
Eh.
Leo for the first time agombea nafasi hapa anazidi mimi na miaka 20 kwenye hii nafasi hapa nizidi mimi kula mbili.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa baadaye jina likatoka nikashinda, na kipindi kile kama mnakumbuka ndo wote walikosea kujaza fomu. Na maana sisi wote waliogombea kwenye chama, waliopita kwenye kura za maoni kwenye chama cha CCM tulipita bila kupingwa, lakini sikutoa shilingi 10 yangu nyekundu katika lile, kwa sababu nilikuwa sijui kama kuna utaratibu pia wa kutoa pesa, sijui chochote.
Mm. Mm. Wa kutoa.
Kwa hiyo nilipata mimi kihalali kabisa, sijatoa pesa.
Lakini hapo labda nikuulize sasa Katwara, umesema kuna utaratibu wa kuomba fomu alafu majina yanaenda, mlikuwa siku 15 alafu yakarudi matano.
Ndio. Yeah.
Labda ungetusaidia pia vijana kuelewa huko yanapoenda wapi, wilayani namaanisha kwenye chama sasa.
Ndio kwenye chama ngazi ya wilaya
Utaratibu kwa hiyo mpaka mtu awe mgombea kwanza lazima watoka kwenye chama fulani.
fulani.
Mm.
Yes.
Wapo kuna kazi ya kufanya kwanza huko kwenye chama.
Kwenye chama.
Alafu ndo uje kwenye uongozi wenyewe.
Na kwenye chama ndo kuna kazi nzito kuliko nje. Ndio.
We, ehe, tupe hapo.
Unapoanza kuomba, yaani kama ulivyosema unaomba kwenye chama, unachukua fomu ambapo wote nyinyi wana CCM, yani familia moja wote, mnachukua fomu na gombea hizo nafasi.
Mm. Mm. Ndiyo.
Zinaenda kwenye ngazi ya mtaa wenu hapo, mnataka mjadiliwe. Kuna kamati ya siasa ipo humo, kuna secretariat tunaita ipo humo, yaani kuna ngazi kama tatu ambazo wanatakiwa pia mjadiliwe kuomba zile nafasi.
Mm. Mm.
Kutoka kwenye ngazi ya mtaa inaenda kwenye ngazi ya kata, na hivyo hivyo kuna hizo nafasi wanatakiwa wawahoji nyinyi.
Mm.
Ukitoka kwenye ngazi ya kata inaenda wilaya, ila wilaya hauendi kuhojiwa. Wilaya baada ya kuhojiwa kata tu majina anaenda, na katika unavyojua kuna marks zinaandikwa katika fomu yako.
Mm. Mm.
Sasa hapa vijana tunapoumia hapa vijana tunapoenda kuumia, huenda mimi nataka nafasi fulani kubwa ni top up au ndo nimeanzia hiyo kubwa na kuna wenzangu pale, yule ambaye anapeleka zile nini zenu taarifa zenu juu, na yeye ana nafasi yake ya kucomment, yeye kama yeye kiongozi kukuandikia wewe kwamba huyu hata kama kapata hii lakini ana madhaifu ambayo wewe huyaoni hayo, kuna kuandika kwa wewe hayo huoni.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaenda kule hata kawa mzuri vipi, lakini unaweza ukashangaa ile comment yake yule mtu tu alivyoandika pale ambaye ni mkubwa kwenye chama ngazi yako ya mtaa, kwa kosa nafasi kwa kumwamini yeye. Sasa leo tunaongelea hata serikali ya mtaa kwamba serikali ya mtaa, serikali tunazungumzia, kuna shida hadi kwenye chama yenyewe, viongozi wale kwenye chama, vijana pia wadogo wachache, japokuwa tuna jumuiya ipo, lakini kwenye jumuiya kuna limit ya miaka kuanzia miaka 18 mpaka 36, ambapo sasa nadhani wana mpango kuongeza hata miaka 40, ujana ndio yao pale kuna limit, lakini tukiongea katika vyuo vingine havina limit.
Yeah. Mm.
Kuanzia miaka 18 unaweza kugombea, unaweza kuwa mwenyekiti wa chama, unaweza kuwa hivi vyote. Hizi nafasi tu watu wanaona wanazikimbia, ambazo ndio kwenye maamuzi ya kumpigania huyu kijana, kupigania sera za vijana kuanzia ngazi ya chama mpaka tunaenda kwenye serikali.
Mm.
Kwa utaratibu uko hivi, tunaanzia tawi, ndio hapa tulipo, ngazi ya kata na baadaye kwenda wilaya.
Sasa hapo samahani sijaelewa kwenye hiyo wilayani na hao viongozi ambao wanaweza kucomment na kuchagua haya majina. Lakini wanatokea kwenye jumuiya zenu pia au wanakuwa hayupo hata kwa mfano umeona hapo jumuiya ya vijana wanaishia 36.
Ndio.
Kwa hiyo viongozi wa hii jumuiya ya vijana wana wenyewe wapo kwenye hii kamati inorudisha iwapo wawakilishi wilaya.
Tuna wawakilishi wilaya. Wilaya vijana wapo, unasikia kuna mwenyekiti wa wilaya vijana yupo, katibu wa vijana yupo, na tuna mwenyekiti wa kata.
Okay. Kwa hiyo ukija uongozi wa chama ni zile jumuiya zote wale viongozi ndio wanaingia.
Yeye wote wanaingia mmoja. Kwamba huyu kijana unakutana naye hata hapa serikali ya mtaa kwenye ngazi ya tawi yupo mwenyekiti wa vijana, katibu, kuna mjumbe wa halmashauri kuu naye anaingia huko kwenye nini yupo.
Mm. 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 Mm.
Lakini utakuta hao sasa nao wawe wanaweza kutetea hoja zao.
Mm.
Pia tunamchagua bwana Othman. Kwa nini tunamtaka Othman? Wasimame kidete na ushirikiano pia uende kata. Kwa bwana sisi tumepita huku tumemchagua mtu fulani.
Mm. Ehe. Na mimi ndo nilitegemea hicho kwamba sauti kubwa inatoka kwenye jumuiya yako.
Sisi ndio tunafanya kwa sababu zetu hizi. Sasa wakati mwingine tunapofeli huko.
Mm.
Kuna kijana sio kweli, lakini anaibiwa kwanza akashangaa kaingia kwenye kikao ya ongee chochote.
Mm.
Yeye anakaa tu kimya basi, no comment. Wewe unajadiliwa hapo unapelekwa hivi, wewe kakaa tu kimya, wewe vipi? Haina shida, tuko pamoja. Kwa sababu kapata tu na wewe uingii, huwezi kujua kwamba kaongea nini, lakini akitoka na tutamdhamini.
Mm. Mm.
Basi.
Hata jina lako alikuwa alikumbuki linaitwa nani? Sawa.
Au mwingine akawa na swali hapo, anajua kabisa anakuuliza na anakuuliza kijana mwenzio kwenye mahojiano anapoingia naye anakuuliza swali gumu yani.
Eh.
Mtu anaweza akamwambia hata kama sio kwamba bwana wewe bwana ulikuwa unauzaga vitu vya juisi, sasa na unataka nafasi hii inakuwaje ushaacha?
Eh? Anakuwa na rekodi yako, anakujua.
Kwenye siasa sio yote anasema ni ya kweli.
Eh.
Yaani mama, unawezekana una skendo hata ya kubakwa, mtu anakupa skendo hiyo.
Wengine anasema ni kuharibia.
Ukipaniki umeenda na maji.
We.
Sasa kama hivi mtu akuuliza swali tu la kizushi, bwana wewe bwana, tunajua kwamba unatembea na waume za watu.
Mm.
Sasa unataka hii nafasi. Sasa waume za watu inakuwaje? Sasa watapona? Skendo hiyo huna. Sasa ukipaniki tu, ukianza kumwongea lugha chafu, basi hapo tena kasha kutoa
Mm. Hapo ndo ushapotea.
Onyesha kwako.
mchezoni tayari.
Amani hivyo ni za ndani za ndani, ndugu zangu, kwenye mpango wa kushika wokovu.
Kwa hiyo akakuuliza la kweli au sio la kweli?
Kwa pale ndipo kwanza utulie, umwanpaki yule mtu vizuri taratibu.
Kabisa. Taratibu. Usipanic, ukipaniki umeondoka.
We.
Hii sasa kama hiyo unaulizwa ndani, nje utasimama kwenye jukwaa, kuna mpinzani ndo anakuuliza
Kwenye jukwaa la watu
Eh, ndo anakuuliza.
yeye hivyo.
wakakuuliza ukashindwa, ukapanic, ukaanza kutoa lugha chafu.
Kwamba bwana, kwa tunajua kwamba wewe uko bwana ulikuwa unatoa sana mimba.
Mm.
Leo hii utakuja kwa kiongozi, utakuwa mfano gani kwa vijana wetu? Huoni kwamba utahamasisha wewe unatoa mimba?
Mm.
Anakuuliza jukwaani, usinakuaje?
Kweli ni kujipanga kiakili na kinafsi.
Kiakili, kifikra na kinafsi. Kwa sasa naona sasa jinsi gani vijana wanaingia, yani ni mtihani, vitu vingi vinawakwamisha. Sasa tunatoka vipi hapa?